Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Niweze kuomba ukaweze kunifahamisha unatazama hii kanda kutoka eneo lipi. Niandikie katika sehemu ya maoni. Ikiwa unatazama kutoka taifa letu la Kenya, niandikie ni kaunti gani ile ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine, tufahamishe ni taifa lipi lile ambalo unatazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Karibu. Giza iliweza kutanda na hutaamini, makelele kuchacha na Wakenya kuachwa vinywa wazi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza kwa akina, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu, kwenye kevu na heshima kubwa, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya a thumbs up ama ya kidole ukipenda, ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza kitufe cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Wala ambao umeandikiwa subscribe kwa kitufe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote ile mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine ili kujua kile ambacho kinaendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke liliweza kuchapisha habari kuhusu Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais ambaye anamsaidia Rais William Ruto. Gazeti hili limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba Nyeri residents storm Kindiki's event chanting one term. Gazeti hili linaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba Deputy President Kithure Kindiki had a torrid time during an empowerment event in Othaya, Nyeri County, as a section of youth threatened to storm the event, chanting one term slogans from outside the perimeter fence. Umesikiza siku ya Jumatano, Profesa Kithure Kindiki, naibu rais wa William Ruto, alienda katika mkutano wa empowerment, yani kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo ili kujinufaisha, kunogesha biashara zao katika eneo la Othaya katika kaunti ya Nyeri. Wakati alikuwa kwa mkutano, vijana wakaanza kushambulia mkutano ule kutoka kwa fence, wakiimba one term, Kindiki akiwa ndani, jambo ambalo liliweza kuleta mtetemeko kidogo, na maafisa wa polisi wakaletwa wengi ili kuzuia vijana kuanzisha vurugu, lakini waliweza kuvamia mkutano huo kwa kuimba one term, one term, one term. Sasa kwa nini haya yote Profesa Kindiki anapigiwa makelele katika eneo la Mlima Kenya? Ikumbuke kwamba yeye mwenyewe anatoka kutoka eneo hilo la Mlima Kenya Magharibi, lakini alienda kuwezesha wanabiashara ili kuendelea na biashara zao, lakini nyimbo zikaanza kushika kasi za kuimba kwamba one term, one term. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within one term slogan. Kwa nini Kindiki alipigiwa makelele? Point number 1. Gachagua factor. Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais wa William Ruto. Yeye aliweza kuchaguliwa pamoja Na William Ruto katika uchaguzi uliopita. Baada ya miaka miwili akasalitiwa kisiasa vile inadaiwa, akaondolewa kutoka wadhifa ambao alikuwa akishikilia baada ya kuchaguliwa pamoja katika tikiti moja na Rais William Ruto. Kumaanisha watu wa eneo lile hawajasahau kwamba mtoto wao, the son of the soil, aliweza kukosewa kisiasa. Ndio maana tukashuhudia vijana wakiimba nyimbo za kusema ya kwamba one term, one term, one term. Kumaanisha tena Gachagua kwa sababu anatoka kutoka eneo lile la Nyeri katika kaunti ile, watu wale hawajasahau, wako na machungu ya kisiasa kwa sababu mtoto wao aliweza kusalitiwa kisiasa. Na huyu ambaye alikuwa anapigiwa makelele one term, one term, kumaanisha 2027 hawatakuwa kulingana nao, sio mimi, ni kwamba hawajaridhika vile nafasi yake iliweza kuchukuliwa na huyu mwenye aliweza kupigiwa makelele na vijana wakiimba nyimbo za kusema ya kwamba one term, one term, one term. Kwa hivyo number one, Kindiki kupigiwa makelele ni Gachagua factor kisiasa katika eneo la Nyeri, kwa sababu hawezi kuzika mtoto wao kisiasa, lazima wange mdefend Gachagua kwa sababu anatoka katika kaunti ile ya Nyeri. Ndio maana tukashuhudia hayo. Number two, political change. Najua katika siasa kuna uwezekano katika uchaguzi wa mwaka 2022 kuna wale ambao walikuwa pamoja. Ikifika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 wale ambao walikuunga mkono hawatakuwa. Kwa hivyo political change, yani imebadilika kisiasa katika kaunti ya Nyeri. Vile waliweza kumuunga mkono Rais William Ruto kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa nyuma yake. Sasa katika uchaguzi ujao hawatakuwa, washa move on, yani wamebadilika kisiasa. Sasa kile ambacho wanakielewa maybe ni Rigathi Gachagua, yeye ndiye atawaambia tutapiga kura eneo hili, eneo hili, na kwa mtu fulani na kwa mtu fulani. Kumaanisha wamebadilisha siasa zao, wamebadilika kisiasa. Yule ambaye wanaenda kumuunga mkono ni tofauti katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa hivyo Gachagua ndiye ataenda kutoa mwelekeo kwa watu wale ambao wanamuamini kutoka eneo lile la Mlima Kenya, haswa katika kaunti ya Nyeri anakotoka yeye mwenyewe. Kumaanisha wamebadilika. Lakini viongozi nao wale ambao wako mamlakani wanastahili kuheshimiwa, kwa sababu wakati huu wanafanya kazi. Ikifika katika uchaguzi ujao wataulizwa maswali, wakati ulikuwa katika kiti ulifanya nini? Lakini kama watu hawajaridhika vile siasa zinaendeshwa humu nchini, what do you think? Nyimbo za kuimba one term, one term, one term zina umuhimu wowote katika uongozi uliopo mamlakani kwa sasa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kusihi kiheshima na kwenyekevu ukaweze kusubscribe katika kitufe kiko hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele. Wakati tunaweka kanda yoyote mpya utakuwa unapokeza notification. Inakufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, let's meet in the next video. Bye bye ladies and gentlemen.